Ni ya nani? Ya kwako?
Ndio.
Hebu tuonyeshe kidogo. Kibuyu kiko wapi? Na hiyo mishale ni ya nini?
Hiyo mishale ilikuwa imeviringishwa kwenye fimbo, lakini fimbo nilifungua nikaigawa. Ilikuwa kama fimbo ya mpingu.
Ilikuwa ina kazi ya nini?
Ile fimbo kwa sababu nilipewa hicho, ilikuwa fimbo na hiyo cheni na kibuyu na kuna nguo humu kama nilikuwa nyekundu. Hicho kibuyu na nguo nyekundu inaendana na fimbo, cheni.
Vinaendana. Kwa hiyo ukivaa vyo unavaa nguo,
Lakini na nguo unachukua nguo nyeusi unaanza chini, nguo nyekundu katikati na nyeupe juu, ndio unaweka hicho kibuyu.
chukua kibuyu,
Unaomba kwamba huyo ni jini.
rudia. Nguo nyeupe chini,
Nyeusi chini, nyekundu katikati. Hapo nikiwa nimevaa nguo nyekundu yote kama kanzu.
nyekundu umevaa nguo nyekundu yote.
Hapo ni juu unaweka nyeupe, ukishamaliza unafukiza, unaweka hicho kibuyu. Ndani ya hicho kibuyu kuna dawa.
Unafukiza.
Nafukiza. Na hicho kuja kuvipata hivyo, nilitoka hapa nikaenda Kigoma nikiwa natafuta utajiri.
Ulienda Kigoma,
Nilitoa mbuzi wawili na kondoo wawili Kigoma.
mbuzi wawili Kigoma, ndio akakupa hii kibuyu.
Mimi na hizo fimbo na vinguo vingi vingi, ukiona nimemwaga vinguo vingi hivi hapa samani.
Viko wapi? Hebu chambua chambua. Hiyo ni ya kwako
Hii hapo, hii hapa, na hii hapa, na hii hapa, na hii hapa, hii hapa, zote unaziona za zamani zote hizi.
zote,
Nilikuwa nazunguka kwa waganga hizi tofauti tofauti hizi.
ili ukupe utajiri.
Unaona hizi nguo hizi. Hii nyekundu na nyeupe, lakini nyeusi sijui iko wapi. Naona ndio hii.
Sasa ukiweka chini, ukianza kuomba unasemaje? Kitu gani kikufanya uende huko?
Ni tamaa nini ya kupata utajiri mkubwa. Lakini baada ya hapo sasa mimi mke wangu akawa anasikiliza ibada na hapa
Ulipopata hivi utajiri wako uliendelea?
wallahi
Nasema tu wala hivyo hivyo.
samani mimi nilikuwa nafanya biashara vingine mpaka pesa yote ikaisha. Nilikuwa nakuja Dar es Salaam kuchukua jumla, nikapata pesa nyingi, nikasema hapa, nikapiga hata mke wangu nilikuwa simwambii.
Jumla.
Nikasema kwamba hapa inabidi niandae niende China nikatafute biashara yangu.
Uende China.
Mimi na biashara yangu nilikuwa na supply vifaa vya gesi.
Ndio. Ukashuka kiuchumi.
Nikashuka sana. Bahati nzuri alionisaidia kujua maajabu haya baba mkwe wangu.
Baba mkwe,
Na hapa kuja hapa mimi nimefilisika sana, hali ngumu sana, sina chochote.
msiende kwa waganga. Sasa wewe unatafuta utajiri, wanakupa vyote hivi. Sio wanakupa uchawi tayari. Malizia.
Sasa juzi kuja hapa mimi nilikuwa siamini.
Ulikuwa uamini?
Lakini mke wangu alikuwa anaangalia sana na mimi, lakini namruhusu aangalie.
Wewe ulikuwa uamini?
Lakini muda mwingine na mimi naangalia, napitisha afu nenda zangu. Akiniambia kuhusu mambo ya kuja hapa, ambaye samahani lakini kama nilikosea, namwambia huyo bana hana ana nguvu. Lakini nilikuwa naamini una nguvu, lakini huwezi ukawapa watu utajiri au ukawasaidia watu wakafanikiwa. Lakini mke wangu ananihimiza nije, mpaka ugomvi aliondoka.
Akaondoka.
Akaondoka, alitoroka, na bahati nzuri alipoondoka akaja hapa juzi juzi alikuja hapa.
Alikuja hapa.
Sasa hii nauli amenipa juzi tena usiku, akanambia hii lazima uende Kawe kesho jioni uondoke.
Wewe kesho
Nikamwambia niende Kawe nikafanye nini? Moyo wangu lakini lazima ukitaka kuwa uende na kila kitu chako, madudu yote yapeleke.
ubebe vyote.
Lakini nikamwambia basi haina shida. Aliponipa pesa nikaweka juu ya meza. Usiku sikulala.
Kulala
Tume. Niliota kama kuna mwanamume ana maguo mekundu yumo ndani ya chumba kama chuma ulete.
ndani ya chumba.
Nikamkamata, tukapigana, kila tukipigana watu ndio wanakuwa wengi.
Wanakuwa wengi.
Namwambia mimi umechukua mali zangu toka naoa huu mwaka wa 9, nataka unipe pesa zangu zote. Hapo hapo akawa akachukua cheki, mimi sijui alitoa wapi.
Akachukua
Akachukua cheki ya kumpa mtu pesa zake. Alipochukua akawa ananiandikia humo naota, baada ya kunipa mke wangu hizo pesa ili nije hapa.
usingizini.
Usiku siku hiyo ikatoka hiyo, ikaja siku hiyo muda huo huo wakaja kama majoka design nne, kuna kama machatu, mwingine ana kibutu lakini mkubwa sana kama chatu.
Majoka.
Kuna rangi ya kijani, kuna meusi, tena makubwa mno. Na baada sasa hapo nikaonekana kama nimekuja hapa, nikaona yakimbia.
Unakimbia.
Na yakimbia, na yakimbia, na yakimbia, na yakimbia.
Ndio maisha ya watu yalivyo wengi jo. Unaona kijana anapambana, alafu anaingizwa kwenye mambo ya uganga mpaka anaingizwa, anapewa vitu kama hivyo, anakuwa kama mchawi. Lakini mtu anaweza kutafuta. Leo nakuombea hapa. Unajua kwa nini alianza kumtokea hayo, anapambana naye?
Watu wasifanye.
Amevunja Sharti yao na amevunja kazi zao juu yake.
He broke their conditions. And he broke their work upon him.
Kitendo tu cha kusema anakuja hapa, tayari moto umewaka upande wa pili,
The act of saying, I'm going there, already fire is burning on the other side.
na leo wanamrudishia maisha yake.
And today they are returning back his life.
Weka mikono hivi, pokea kibali, pokeeni baraka na nuru ikaangaze. Hakikisha wanashikilia neno la Mungu.
Naam, naam.
Nenda kwa amani, nenda ukafanikiwe. Mchukue mafuta upako, nenda ukatumie.